Bana, baada ya usiku wa kuamkia leo Mange Kimambi kuposti video zikiwa zinamuonyesha msanii Diamond Platnumz akiwa na mwanamke mwingine wakiwa wanapigana mabusu, lakini pia video nyingine ikiwa inamuonyesha huyu mwanamke akiwa anajitambulisha kuwa yeye ndiye Mrs. Naseeb Abdul. Sasa before that, Mange Kimambi kuposti huo ujumbe, aliposti ujumbe mrefu sana na kuandika ujumbe ambao kidizani kama alikuwa anawakumbusha familia ya Zuchu. Alianza kwa kumtagi mama yake na Zuchu Khadija Kopa kuwa hiki ambacho naenda kukiposti, naomba ukae na mtoto wako karibu, kwa sababu linaweza likamkuta jambo, na kama ambavyo nafahamu mapenzi bwana yanauma sana. Lakini pia akaenda akamtagi pia na mama Dangote kwa kusema kuwa akampa angalizo mama Dangote kuwa kama upo na Zuchu kaa karibu naye, kwa sababu hiki ambacho unaenda kukiposti Zuchu kinaweza kikamfanya akavunja kila kitu ndani. Na hii amesema hivyo kwa sababu ilishawahi kutokea kipindi cha nyuma, Diamond alipofanya makosa yake kuchepuka na nini, Zuchu akawa amemind akavunjaga kila kitu ndani, na stories zinasema kuwa Zuchu alipovunja vile vitu ndani, Salama SK akaingilia na kusema kuwa vile vitu ambavyo Zuchu alivunja mule ndani vilikuwa si mali ya Diamond bali ni mali ya WCB, hivyo Zuchu akatakiwa kulipa vile vitu ambavyo alivivunja. Sijui unaelewa vizuri. Sasa tukirudi kwenye hizi video ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ambazo Mange Kimambi ameziposti, na mara tu baada ya kutoa hilo angalizo kwa mama Dangote, lakini pia Khadija Kopa kuwa kae karibu na mwanae kwa sababu ambacho anaenda kukiposti kinaweza kikamharibu kisaikolojia. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, juzi tu hapa Diamond na Zuchu walikuwa kwenye harusi ya Juma Jux na wakapiga picha nyingi sana kama hizi ambazo unazitazama, ni hizi hapa ambazo unazitazama walizipiga wakiwa kwenye harusi ya Jux. Lakini pia mara tu baada ya hili jambo kutokea, Mange Kimambi kuposti hili jambo, Zuchu akaenda akafuta hizo picha zote, lakini pia hata Diamond akaenda akafuta ile picha ambayo alimtakia Zuchu heri ya Valentine's Day. Patamu hapo. Sasa baada ya video hizi kusambaa na video hizi kimuonyesha, kiukweli ukiangalia hizi video unaona namna gani Diamond alikuwa anajiachia na huyu dada, alikuwa anampiga kisses, unajua yale mabusu ambayo unaweza ukasema man, hawa watu ni wapenzi wa muda mrefu. Lakini pia Mange Kimambi aliwachamba Queen Darleen kwa sababu kipindi ambacho haya yanatokea wakati Diamond anafanya 1 2 3 kumbusu huyu dada, kuwa naye karibu nyumbani na nini, Queen Darleen alikuwa anaona, lakini pia hata kaka zake na Diamond, Ricardo Momo na Idi Santos wote walikuwa karibu akishuhudia hiki ambacho kilikuwa kinatokea. Hivyo Mange Kimambi akawa anawaita kama wanafiki kwa sababu wanajua kaka yao anatoka na mtu fulani, why wanamuentertain huyo mwanamke mwingine? Sijui unaelewa vizuri. Sasa mara tu baada ya video hizo kusambaa mapema ya leo asubuhi hii ambayo nazungumza na wewe, Diamond akawa ametoa tamko kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Na Diamond bwana, kama kawaida, unajua jambo linapotokea wanaume lazima tujitetee kwa namna moja ama nyingine. So Diamond kupitia Insta story yake akaja akaandika walaka kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Diamond kaandika hivi: nimeona kuna clip zinasambazwa mitandaoni zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani mwaka 20, akasema clip hizo ni za zamani ni za mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na niliachana na mwanamke huyo pia takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasamehana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukrani. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond ameandika kupitia Insta story yake kuwa hizo video ambazo unazitazama zilikuwa ni za miaka miwili iliyopita na huyu mwanamke walishachana, lakini pia alishazungumza na Zuchu na wakasameheana. Unaelewa vizuri. Na anasema jambo, mwanamke huyu anapost hizo video na kusambaza na ujumbe za uongo kwa lengo la kujipatia pesa. Sijui unaelewa vizuri, ila kwa haraka haraka ukisoma ujumbe wa Diamond unaona ni zile zile technique ambazo wanaume waga tunazitumia kuwadanganya wapenzi wetu pale ambapo tunakuwa tumekosea. So me, I'm not really sure about that kwamba mwanamke anapost hizo video kwa ajili ya kujipatia pesa, bali naona kabisa Diamond anajitetea kwenye hili swala. Lakini pia Zuchu mpaka muda huu yeye ameshafuta kila kitu. Hebu wewe ambao unatazama sasa hivi uniambie hapo chini, ujumbe huu wa Diamond unadhani uko sawa?
Lakini pia kama ni mwanamke ungekuwa ni Zuchu, Diamond ungemsamehe? Tuandikia hapo chini. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2. Nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini kama bado hauja subscribe ili kuanza kupata habari zetu zote. Mpaka baadaye, bye bye.